Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu 12 wamekufa huku zaidi ya 200,000 kuokolewa kutokana na mafuriko mabaya sana kutokea nchini China. Kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Freeman Mbowe na wenzake 10 wakamatwa ni kabla kushiriki mkutano wa kujadili mabadiliko ya katiba. Akijulikana zaidi kuwa king'ara wa amani na haki za binadamu ni aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Laurent Monsengwo amezikwa leo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Baadhi ya miji katikati mwa China imepata kiasi cha mvua ya mwaka mzima katika kipindi cha siku tatu tu. Mafuriko mabaya yalitokea katika mji wa Zhengzhou ambako watu 12 walikufa, wengi katika mfumo wa usafiri wa chini kwa chini ambao uliingiza maji na kujaa maeneo ya kubeba abiria na kuzamisha treni. Zaidi ya watu 200,000 katika mkoa wa Henan wameokolewa. Waziri Hamsin ana maelezo zaidi.
Picha za abiria waliokwama katika mabehewa ya treni za chini kwa chini, huku maji yaliyowazunguka yakiendelea kupaa na kuishtua nchi ambayo imezoea usafiri wa watu wengi usio na bugdha. Mamia ya wasafiri waliokolewa, lakini kuna wale ambao hawakufanikiwa wakati maji yalipojaa kwa kasi katika mfumo huu wa usafiri.
Maji yalifikia mabegani, mimi na mtoto mmoja karibu tukate tamaa. Tulikuwa wachovu, lakini niliutumia mkono wangu kuning'inia, ndio maana umejeruhiwa.
Mji ulioathiriwa vibaya zaidi, picha za uokozi moja hadi nyingine zilisambazwa katika mitandao ya kijamii. Maeneo yote ya mkoa wa Henan yamekuwa ni mito ya maji ya kunde yakizamisha magari. Makundi ya waokoaji wakati mwingine imewabidi kutoa maboya kwa wale waliokwama. Kiongozi wa Uchina Xi Jinping ameelezea hali kuwa mbaya sana. Mvua ambayo kwa kawaida hunyesha kwa mwaka mmoja sasa hivi imenyesha katika kipindi cha siku tatu tu, baada ya jeshi kuonya kwamba bwawa la Yihetan huenda likaporomoka wakati wowote. Wanajeshi waliitwa kuzilipua kuta zake katika kuyasambaza maji ya mafuriko. Waokoaji pia wameharakisha kuwaokoa watoto, wakati mwingine wakiwaelekeza kwingine ili kuepuka hatari. Hayo yakiendelea, nia ya watu wa Henan ni kujitahidi kuishi katika siku chache zijazo, kwani mvua bado haijaacha kunyesha, na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba mvua zaidi inatarajiwa. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watengenezaji wa chanjo za COVID-19 BioNTech na Pfizer wamesema watafanya kazi na mashirika kutoka Afrika Kusini ili kutengeneza chanjo ndani ya nchi hiyo. Huu ni mpango wa pili kufanyika barani Afrika, huku nchi nyingi zikipata tabu kupata vifaa vya kutengenezea chanjo hizo. Kampuni ya Johnson and Johnson ina makubaliano kama hayo na kampuni nyingine Afrika Kusini. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa haya makubaliano pekee hayataweza kutatua tatizo la usambazaji barani humo. Rais mpya wa Haiti Ariel Henry ameahidi kufanya kila awezalo kurejesha utulivu na usalama kufuatia mauaji ya Rais Jovenel Moise. Akizungumza baada ya kuapishwa, Bwana Henry ametoa wito wa kuwepo umoja na ukomavu wa kisiasa. Makundi ya kiraia na vyombo vya habari vya Haiti vimepinga uapishwaji wake. Bwana Henry aliteuliwa kuwa waziri mkuu na rais wa awali kabla ya kuuawa kwake. Marais wa Ufaransa, Afrika Kusini na Iraq ni miongoni mwa wanaoripotiwa kuwa walilengwa na programu za udukuzi wa simu wa Pegasus zilizouzwa na kampuni ya Israeli. Gazeti la Washington Post limesema namba za simu za viongozi hao zimo kwenye orodha ya watu 50,000 wanaoaminiwa kuwa taarifa zao zinahitajiwa na wateja wa kundi la NSO. Wenyewe wanakana kufanya kosa lolote na kusema kuwa ripoti hizo ni nadharia zisizo sahihi.
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema nchini Tanzania, Freeman Mbowe, amekamatwa na vikosi vya usalama hii leo pamoja na viongozi wengine 10 wa chama hicho wakiwa mjini Mwanza. Polisi wamethibitisha kukamatwa kwao kwa makosa ya kuandaa mkutano bila kibali mjini humo. Kitendo cha kukamatwa kwa viongozi hao wa upinzani kimekuwa cha kwanza chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Wasemaji wa Chadema wanasema mpaka sasa hawajui ni kituo gani anachoshikiliwa kiongozi wao. Na sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa mjini Dodoma kutuelezea zaidi. Famau, tuna taarifa zaidi zipi kutoka polisi?
Zuhura, mpaka sasa hivi hakuna taarifa zaidi mbali na zile ambazo zimeripotiwa hapo awali kutokana au kwa mujibu wa vyombo vya ndani vya habari kwamba polisi walisema waliwakamata viongozi hao wa Chadema kwa sababu walikuwa wanataka kufanya mkutano ambao haukuwa wa halali. Ingawa Chadema wenyewe wanasema mkutano huo ulikuwa ni wa ndani na vile vile haukuhitaji kibali chochote kwa ajili ya kufanywa kwa mkutano huo.
Abu, kwa kifupi, walikamatwa katika mazingira gani?
Kwa mujibu wa Chadema wenyewe wanasema polisi walivamia eneo walilokuwa viongozi hao, ni moja wapo ya hoteli ambazo ziko pale mjini Mwanza majira ya saa 8 ya usiku kuamkia leo hii, na ndipo walipochukuliwa na kupelekwa katika vituo vya polisi.
Inasemekana polisi wengi wamekuwa wakizingira eneo ambalo kulitarajiwa kuwa na mkutano. Kwa nini?
Bila shaka, na tunaona hali hiyo tumekuwa tukiiona katika mitandao ya kijamii. Tunaona katika eneo hilo la hoteli ambapo ndipo palipotarajiwa kufanywa mkutano huo, polisi wamezingira eneo hilo, na vile vile tunaarifiwa kwamba hata njia au barabara zinazoelekea katika eneo hilo vile vile zilikuwa zimefungwa. Hii inaonyesha ni mojawapo ya jitihada za polisi kuzuia kufanyika kwa mkutano huo ambao ulikuwa umepangwa kufanyika leo kwa lengo la kujadili masuala ya katiba mpya.
Kwa hiyo Abu, sijui kama ulifanikiwa kuzungumza na polisi, lakini hao waliokamatwa ambao ni takriban 11 wako wapi?
Naam, polisi tumefanya jitihada kubwa sana BBC, kama BBC tangu asubuhi tunapiga simu za kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, lakini simu wakati mwingine inasema anaongea na simu nyingine, alafu baadaye simu ukipiga tena simu inaita peke yake bila kupokewa. Lakini kwa mujibu wa Chadema wenyewe wanasema baada tu ya kukamatwa kwa viongozi wao ambao jumla ni 12, lakini 11 wamehakikisha kwamba wamefikishwa katika kituo cha kati ambao ni Central Police pale mjini Mwanza, isipokuwa sasa utata uliopo ni kwamba hawajui kiongozi wao Freeman Mbowe yuko kituo gani. Hivyo wanataka au wanaomba polisi itoe taarifa ambazo zitaonyesha yuko wapi kiongozi wao.
Kwa kifupi sana Abu, kamata kamata tangu ameingia Rais Samia Suluhu Hassan ndio imeanza leo. Je, ni mwelekeo tofauti watu wanavyouona wa uongozi wake?
Kwa kiasi fulani hatua hii imepokewa kwa hisia tofauti, Zuhura. Wengi wanaoji kama hivyo ambavyo unaniuliza, wakiona kwamba kulikoni hivi sasa tena kamata kamata hii ianze, lakini tukumbuke kwamba hata Rais Samia mwenyewe wakati anazungumza na wahariri wa vyombo vya habari wiki kadhaa zilizopita aligusia kwamba hatopenda kuona mikutano ya aina hii, ingawa mikutano yenyewe ni mikutano ya ndani, haihitaji kibali na haijavunja sheria yoyote, lakini huo ndio unaonekana kuwa ndio msimamo wake.
Naam. Asante. Shukran sana. Ni mwandishi wetu huyu Abubakar Famau akiwa mjini Dodoma. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kardinali Laurent Monsengwo Pasinya amezikwa leo katika mji mkuu wa nchi hiyo Kinshasa. Kardinali Monsengwo alifariki dunia nchini Ufaransa wiki iliyopita alipokuwa akitibiwa. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Kardinali Monsengwo alikuwa kinara wa uongozi katika kanisa Katoliki nchini DRC. Misa ya mazishi ilifanyika mjini Kinshasa na kuhudhuriwa na marais wa DRC na Congo Brazzaville. Mazishi yake yamefanyika katika parokia ya kanisa Katoliki mjini Kinshasa. Mwandishi wetu Mbelechi Msoshi ametuandalia.
Kwenye Majengo ya bunge la taifa mjini Kinshasa, mamia wa Kongomani waumini wa kanisa Katoliki walikuja kutoa heshima zao za mwisho kwa Kardinali Monsengwo Pasinya. Kardinali Monsengwo Pasinya alifariki nchini Ufaransa Julai 11 alikokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Kongo Brazzaville na mwenzie wa DRC Felix Tshisekedi, wakiwemo mabalozi wa nchi mbalimbali, walihudhuria misa maalum ya kumwaga kardinali huyu. Kardinali Laurent Monsengwo Pasinya alikuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa katika kanisa Katoliki mchini Kongo na alijulikana pia kuwa mkosoaji mkuu wa Mobutu wakati wengi walikuwa wakimwogopa. Ni kardinali aliyefanya kazi karibu na marais wote wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Askofu huyu mkuu wa zamani wa Kinshasa alifariki akiwa na miaka 81. Anakumbukwa kwa kuwa kiongozi shupavu wa kanisa na shujaa na mtetezi wa Kongomani aliyepigania haki za kibinadamu bila woga. Alifahamika kwa ujasiri wake wa kusaidia kuliongoza taifa la DRC katika nyakati za msukosuko ya kisiasa na kubadilishana uongozi. Kardinali Monsengwo pia aliwahi kuwa spika wa bunge la muda nchini DRC mwaka 1990 hadi 92. Raia wengi wa DRC walimpenda kardinali huyu hasa wakati akitoa matamko makali dhidi ya viongozi wa kisiasa. Bila shaka watamkumbuka kwa kazi zake.
Alikuwa mtu mmoja très honnête.
Kila tamko lake lilikuwa na manufaa kwa raia. Maisha yake yote hakupenda ujinga. Alikuwa mtu ambaye alipenda haki sana, hakuwa anapenda watu waliosema uongo.
Alikuwa nini? Alikuwa penda nini mtu akumdanganya.
Nimekuja hapa kumpa heshima za mwisho Baba Kardinali Monsengwo. Alikuwa alama ya umoja wa DRC. Alipenda kutetea nchi yetu katika sekta karibu zote za maisha, yaani kijamii, siasa na uchumi.
Il nous laisse un testament et ce
Alituachia urithi, ni sisi sasa ndo tutimize kazi za Monsengwo. Alikuwa anachangia sana kupitia matamko yake katika usuluhishi wa migogoro ya nchi yetu. Yeye ni kama Musa ambaye aliwakomboa wana wa Israeli huko Misri, lakini hakuingia Kanaani.
Mwaka 2013 Kardinali Monsengwo alikuwa miongoni mwa majina yaliyowahi kupendekezwa kumrithi Papa Benedict wa 16. Pia alikuwa jopo la makardinali walioshiriki kumchagua Papa Francis. Ni hapa ndani ya paruki kuu ya kanisa Katoliki mjini Kinshasa maarufu Notre Dame du Congo ndo mwili wa marehemu Monsengwo umelazwa pamoja na mili mingine miwili ya makardinali ambao walimtangulia. Mbelechi Msoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Na kuzungumzia zaidi basi naungana na mwandishi wetu huyo huyo Mbelechi Msoshi akiwa huko huko mjini Kinshasa. Mbelechi, bila shaka tumesikia taarifa yako, lakini nini hasa ulikuwa umuhimu wa Kardinali Monsengwo kwa Wakongomani?
Zuhura Yunus, Kardinali Monsengwo alikuwa kama mtetezi wa Wakongomani. Unajua kwamba wakati kwanza wa Mobutu hakukuwa mtu ambaye alikuwa anasimama na kupinga Mobutu. Yeye alikuwa anafanya tamko wakati wanasiasa wengine wanaogopa kuambia Mobutu kama upande huu hauendeki, yeye alikuwa anasimama na anatoa neno, na alichangia pia katika mchakato ya kutafuta demokrasia katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Alikuwa kila mara akifanya mikutano ya kuunganisha wanasiasa au kutatua migogoro iliyowagawanya. Hiyo ndio umuhimu wa huyu padri au kardinali ambaye ametuacha leo.
Unasema alikuwa yani wakati watu ni waoga, lakini yeye alikuwa anasema. Kwa mfano umetaja wakati wa zama za Mobutu, kuna mambo yoyote labda yalimkumba, alipata tatizo lolote au alikuwa hawamgusi kabisa?
Walikuwa na muogopa sana kwa sababu halikuwa na uhusiano kwanza na Vatikana. Angalia, tazama Vatican ilikuwa na sauti kwa wanasiasa, na kumbuka alikuwa pia vile kama baba wa kiroho ya wanasiasa, kwani kumbuka kwanza kanisa Katoliki lina zaidi ya asilimia 50 ya waumini na wengi walikuwa wanasiasa. Alafu kuona kama wanasiasa ni waumini wa kanisa Katoliki ilikuwa inampatia pia hiyo nguvu ya kutoa sauti na kupinga kile ambacho anaona kama kinaenda kinyume na haki ya raia.
Pamoja na kwamba alikuwa ni kardinali na tunajua kuna dini na kuna siasa, lakini inaonekana yeye alikuwa hakuna tofauti kati ya dini na siasa, sio kwake yeye?
Kweli tunaweza sema kama hakukuwa tofauti kati ya dini na siasa, kwa sababu Alitaka achangie kuleta mchango wake, kwa sababu kama ilivyosema watu hawakuwa kabisa na wanasiasa wengi walikuwa hawakuwa na fuata au shauri ya kutoka upande wengine, alafu yeye alikuwa na hiyo nguvu kwa sababu kwanza ni baba wa kiroho, ni mkuu, alikuwa anapatanisha kama nilivyosema wanasiasa, alafu alikuwa na huu uwezo, tunaweza sema alikuwa anaongoza kanisa, anaongoza pia, anafuatilia kabisa pia kisiasa, kwa sababu kumbuka kwanza yeye Monsengwo aliwahi kuwa spika wa bunge, aliongoza mikutano na akapewa kama awe spika wa bunge, na hiyo ilimpatia hiyo nguvu kabisa ya kuzungumza.
Naam, Mbelechi, kwa kifupi sana, sasa hivi kardinali amefariki. Kanisa Katoliki litakuwa na nguvu kama ilivyokuwa wakati kardinali yu hai?
Zura, Monsengwo alitayarisha warithi wake. Kumbuka kwanza mtu ambaye alimkomboa Kardinali Fridolin Ambongo. Kwanza jana wakati wa kufanya ibada maalum ya kumwaga yeye Monsengwo alisema mbele ya rais ya kusema kwamba kuna idadi ya wanasiasa ambao wanakula mali ya raia na wanaendelea kula mali na kuacha raia katika umaskini, lazima wabadilishe mwenendo, kwani inaonyesha kama alitayarisha warithi wake kiroho na kisiasa pia, ili kuendelea kazi ambayo alikuwa nayo.
Asante. Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa, DRC. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Machafuko Darfur yanaendelea licha ya kuwepo mkataba wa kusimamisha mapigano ambao wengi walitumai hatimaye ungekomesha miaka mingi ya mapigano. Mapigano ya mwezi Januari na Aprili yalishuhudia vifo zaidi ya 200. Baada ya mapigano haya, maelfu ya watu walibakia bila makazi, na mapema mwezi huu katika shambulio jingine tena watu 20 walipoteza maisha yao. Wanajeshi wa kutunza amani wa Umoja wa Mataifa wameondoka na wanajeshi 20,000 wa Sudan imeahidiwa watachukua nafasi yao, lakini bado hawajawasili. BBC iliwatembelea watu huko Al Geneina, Darfur Magharibi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mlio wa sauti ya mkataba wa amani uliopatikana kwa shida kubwa unasambaratika na matokeo yake yaliyotarajiwa katika kipindi kipya cha utulivu. Nyumba ya Khamisa hivi sasa ni kifusi.
جو هجمنا بيوت ده كله.
Walichoma nyumba zote tulipojaribu kukimbia. Walimpiga risasi kaka yangu. Alianguka chini. Alipojaribu kusimama walimpiga risasi tena. Walimuua mbele yangu. Niliufunika mwili wake kwa nguo na nikakaa naye.
Wenyeji walidhani miaka ya machafuko mabaya imekwisha, lakini urathi wa Darfur wa umwagaji damu bado unaendelea. Mwaka 2019 Omar al-Bashir aliondoshwa madarakani. Baada ya mwaka mmoja, serikali ilisaini mkataba wa amani na kutoa madaraka ya usalama Darfur. Wahifadhi wa amani wa kimataifa waliondoka, lakini hakuna walioshika nafasi yao. Machafuko yamerejea. Wengi wanayalaumu majeshi yanayotumiwa na serikali kulinda raia kwa mashambulio hayo, lakini bado hawajasema chochote juu ya madai haya. Kila shambulio linaongeza hali isiyo salama ya chakula hapa.
Our operations are disrupted or delayed.
Operesheni zetu zinavurugwa au kucheleweshwa. Ya mwisho ilivurugwa kwa wiki 2. Hii inamaanisha hatuwezi kwa kweli kusambaza msaada kwa watu milioni 1.2 ambao wanahitaji sana msaada Darfur Magharibi.
Al Geneina, mji mkuu wa Darfur Magharibi, sasa umekuwa jiji la kambi la maturubai. Kila mtu anayeishi hapa ametawanyika mara mbili, akikimbia mapigano, sio kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili. Khamis alipigwa risasi mkononi. Ingawa anaogopa, anajenga upya nyumba yake.
في حمام ذاته كان
Kama ungehitaji kwenda chooni, ingekubidi utembee kwa muda wa saa 2 au 3, na watu zaidi ya 1,000 wanasubiri katika foleni.
Vituo vya ukaguzi vya serikali vinaahidi kinga, lakini havishughuliki sana kuwatoa watu hofu.
والله انت عارف ده
Kuondoka kwa majeshi ya Umoja wa Mataifa inasikitisha. Tulikuwa salama, lakini sasa maisha ni magumu. Mapigano yameongezeka.
مشاكل كمان كترت مرة واحدة.
Kuanzia sasa, wakazi wa Darfur wamenasa katikati ya mfarakano wa miaka mingi, na amani ya kudumu inaelekea itachukua muda mrefu kupatikana. Chama Omari Matata, BBC.
Mojawapo wachezaji chipukizi wa tenisi ambao wanatizamwa kwa makini katika michezo ya Olimpiki ni nyota wa kutoka Marekani Frances Tiafoe. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 alimshinda mchezaji wa 10 bora duniani kwa upande wa wanaume Stefanos Tsitsipas katika michuano ya Wimbledon mwaka huu. Tiafoe ni miongoni mwa watoto wahamiaji kutoka Sierra Leone ambao wazazi wake walijitahidi kumuunga mkono kutimiza ndoto zake za kucheza na kuwa nyota wa tenisi. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Nyota mpya wa tenisi Mmarekani Frances Tiafoe amerejea nyumbani kwa kishindo. Alikulia hapa Maryland alipojifunza kucheza tenisi. Anatajwa kuwa shujaa baada ya ushindi wake dhidi ya mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani Stefanos Tsitsipas katika michuano ya Wimbledon.
Having a goal, having clear plan.
Inahitaji kuwa na mpango kuhusu mafanikio unayoyataka na hamasa kubwa, kisha kujituma kila siku. Najaribu kutumia maisha yangu kuhamasisha wengine ambao wanahisi kama hawawezi kutimiza ndoto zao kutokana na mazingira fulani.
Francis alionyesha BBC sehemu hii ya kituo cha kufunza tenisi cha Maryland ambapo baba yake alikuwa amefanya kazi ya usafi na ufundi.
Nililala katika chumba hiki wakati mama yangu alikuwa akifanya kazi bila kupumzika nyumbani kwetu. Baba yangu aliniambia mimi na kaka yangu tukae hapa.
Na alipata msukumo upi katika mazingira haya?
Nilikuwa na msukumo na ari ya kutimiza malengo yangu.
Kocha Oliver Ackley ana kumbukumbu nzuri ya siku hizo na jinsi maisha yalivyokuwa magumu kwa mchezaji wake nyota.
Sometimes he trains here.
Wakati mwingine hakuwa na pesa ya kula. Nilimwambia siku utakapokuwa mchezaji wa kulipwa basi nitapata pesa zangu zote. Na sasa najivunia sana kutokana na hatua alizopiga.
Ndivyo ilivyo kwa kila mtu hapa katika shule ya Maryland. Robin Montgomery mwenye miaka 16 ni nyota anayeinukia wa tenisi ambaye anamchukulia Francis kama rafiki na mshauri.
Nimejifunza kuwa chochote kinawezekana, haijalishi unakotoka wala ulivyokulia. Bora unajiamini na unatia bidii kwa kile unachotaka kufanya, kila kitu kinawezekana.
Kama wakati huu katika mashindano ya US Open, Frances Tiafoe aliingia uwanjani na kuambia ulimwengu mzima kuhusu umuhimu wa maisha ya watu weusi. Kwa Sibi Soumahoro ambaye alikuja Marekani kutoka Ivory Coast kucheza tenisi katika kituo hicho hicho kama Tiafoe, wanaharakati wa shujaa wake ulimpa hamasa.
Kumwona amevaa barakoa ya Black Lives Matter katika US Open inahitaji ujasiri mno. Alitambua umuhimu wa suala hili kwetu na kwa ulimwengu mzima.
Frances Tiafoe ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wachanga pia.
Ni vizuri kuona mtu anayefanana na mimi akicheza tennis kwenye television.
Niliona kuwa ningeweza kufanya vivyo hivyo ikiwa nitacheza kwa bidii kama yeye.
Anafahamu fika jukumu alilonalo la matarajio na matumaini ya Marekani katika tenisi. Wazazi wake ndio wanampa hamasa zaidi.
They overcame so much and it was all about the work.
Wamejitahidi sana na kujituma kufanya kazi. Unaweza kufanya nini ili kujiimarisha, na ukiwa na fursa usiiruhusu ipite, jitahidi uone utafika umbali gani.
We'll see.
Hii ndiyo ndoto ya Marekani ambayo Frances Tiafoe anawakilisha. Sasa analenga kupata medali ya Olimpiki. Beryl Wambani, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.